Kuna wale ambao kwamba ndugu zetu wanaamini ya kuwa kalenda ya Saudia ikitimia basi mwezi mtukufu wa Ramadhani umekamilika, na kuna wale ambao kwamba wanategemea mwezi uandame katika maeneo yao ndio wanaweza kuswali salatul Eid. Ndio unaona sisi katika Uislamu wanagawanyika, hawa wengine wameswali leo na wengine wataswali kesho.
Wengi wa waumini wa dini ya Kiislamu wanaeleza furaha yao baada ya kufikia mwisho wa mfungo wao wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Allahu Akbar.
Ni mfungo unaohusisha waumini kujinyima, kusali na kuwajali wasiobahatika katika jamii, kama anavyoelezea Sheikh Anas Ali, mwenyekiti wa maimamu eneo hili la kusini mwa Kenya.
Tumeweka mpango maalum, tumeweka taratibu maalum katika eneo hili letu la Machakos Town. Tunaweza kuwakusanya pale pamoja wale ambao kwamba ni maskini na wale ambao kwamba wanajiweza, tukala kwa pamoja kwa ajili ya kusherekea siku hii ya Eid ul-Fitr.
Kulingana na hali, sikukuu hii huambatana na kalenda ya Saudia kunako ngome kuu ya Waislamu, japo wengine hufuata kutokea kwa mwezi angani, hivyo sherehe zi hiyo kesho.
Sherehe ya Eid ul-Fitr ni sherehe ambayo kwamba inakuja mwisho wa kukamilika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sherehe ya Eid ul-Fitr inatanguliwa na maombi yanayofanyika asubuhi. Maombi haya yanafanyika asubuhi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa alituongoza katika hicho kipindi chote cha kuweza kutekeleza ibada yake.
Aidha, Ali hajasita kuwaomba waumini kufuata kanuni zilizoko kupigana na ngojwa la korona, kwani igali nasi.
Hali hii ambayo kwamba imeenea katika nchi yetu, korona ni nyingi na inaletwa na sisi kutokujali ile misingi iliyoko. Kwa hiyo tusije tukajisahau katika sherehe zetu tukafanya maambukizi ya corona virus.
Kwingineko ameeleza kuwa swala la kushirikiana na wasiojiweza limetiliwa maanani haswa hapa Machakos. Quinton Musyoka, Undugu TV.